Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika hadithul qudsi kwamba as-siyamu li wa ana ajzi bih, kwamba funga ni yangu mimi na mimi ndiye ambaye nitakayelipa. Na hadithi imeanza kullu amali ibni adama lahu, kwamba amali zote za mwanadamu ni zake yeye, illa saum, isipokuwa ibada ya funga, fa innahu li, kwani hakika ibada hiyo ni yangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndiye ambaye nitakaye ilipa ibada hiyo. Yani hizi ibada zote hizi ni zetu wenyewe, sawa eh? Isipokuwa ibada ya funga hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafunga sisi, lakini ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hakuna ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyojihusisha kwamba ni yake yeye wakati inafanywa na mja wake isipokuwa funga. Hii inaonesha hadhi kubwa kabisa ya ibada hii, na kwa sababu ndiyo ambayo inahakikisha siri kubwa baina ya mja na Mola wake, na ndiyo inayoleta ikhlas, kwa maana mtu anafanya ibada kwa kutaka radhi hasa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukifunga hakuna anayejua hasa kama umefunga kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nafsi yako. Ndiyo eh? Hakuna mtu ambaye anaweza kujua kwamba umefunga kweli, hujafanya jambo lenye kufunguza, kwa sababu ile ni sirrun bainaka wa baina Allah ta'ala, siri baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari hapo eh? Kwa hiyo funga imekuwa na fadhila kubwa kwa sababu ya mambo kama hayo tuliyoyataja. Hadithi hii tuliyoisoma rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Wa anhu radiyallahu anhu, na kutoka kwake yeye Sayyidina Abi Hurairah radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwake anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-salawatu al-khams, sala tano hizi ambazo ni za fardhu, waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi ni zenye kufuta makosa yaliyofanyika katikati yake. Mukaffiratun lima bainahunna, ni ibada zenye kufuta makosa ambayo yanafanyika katikati yake. Sala mpaka sala umeteleza, umefanya kosa. Ijumaa mpaka Ijumaa umeteleza, umefanya kosa. Ramadhani mpaka ya Ramadhani umeteleza, umefanya makosa. Basi yale yanafutwa na hizi ibada zenyewe. Swala inafuta makosa, Ijumaa inafuta makosa, Ramadhani inafuta makosa. Kwa hiyo utakutia kuna kifutio, mimsaha au mimhat, mimhatun yaumiya wa usbu'iyya wa sanawiyya. Yani tuna raba, Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea raba na kifutio cha makosa cha kila siku ambacho ni sala, lakini kuna kifutio cha kila wiki, lakini pia kuna kifutio cha kila mwaka. Atupende vipi tena sisi Mola wetu eh? Yani hataki kabisa tubaki na makosa, hataki Mola wetu kubaki na makosa, makosa ambayo yatakuwa ni mzigo yauma alqiyama. Kwa hiyo katika mambo yenye kufuta ni Ramadhani. Ramadhani inafuta makosa yaliyofanyika kabla yake na ile Ramadhani inayokuja. Kwa hiyo mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi ni zenye kufuta makosa yanayofanyika baina yake na katikati yake. Idha jtunibatil kabair, iwapo yataepukwa madhambi makubwa. Idha jtunibat alkabair, Iwapo yataepukwa madhambi makubwa, basi hapo ndipo ibada hizi zitapofuta yale makosa madogo madogo. Kwa hiyo hapa kuna uwazi kabisa kwamba ibada hizi zinafuta makosa madogo madogo, saghairu dhunub, sio kabair. Kabair ni lazima mtu alete tauba, ulete toba ya kweli ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bil iqla'i ani dhambi, kwa kujivua kutokana na ile dhambi ambayo unayotubia. Isiwe kwamba unatubia huku unaendelea kuifanya, umo ndani ya dhambi ile, hakuna toba hiyo. Toba ni lazima uachane na ile dhambi, sawa eh? Lakini la pili ni annadam ala ma fat, kujuta kwa yale yaliyopita huko, eh? Kujuta kwa nini wewe uliyafanya yale ambayo umeyafanya. Na hiyo isiwe kwamba unatubia lakini una hamu ile fursa ijirejee, eh? Kwamba kama itatokezea tena ile. Hiyo sio toba. Toba iwemo katika nafsi yako kwamba unajuta, kwa nini mimi nilifanya vile. Hiyo ndo sharti ya toba, sawa eh? Lakini pia alazmu ala adami alaud, kuwe na azma ya kwamba hutorejea. Isiwe kwamba unatubia lakini unasema ikishapita tu hii Ramadhani basi tutaonana viwanjani, eh? Hapana, hiyo sio toba, hiyo ni kupozi tu, eh? Kwa maana unajidai kwamba unaheshimu Ramadhani, baadaye mtu anaendelea. Hiyo sio toba ya kweli, kama ambavyo tunavyoona napokaribia Ramadhani, kipindi kama hichi, watu wengi tuna waona kwamba wanajifananisha na uchamungu. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo katika nafsi. Attaqwa hahuna, uchamungu uko hapa. Lakini tunaona walikuwa hawaingii misikitini, alhamdulillah, misikiti inaongezeka watu wanaosali, kwa wanawake wanaojistiri angalau wanaongezeka ongezeka, vyombo vya habari angalau vinastahi stahi kidogo, badala ya yale majimbo sasa utasikia angalau kasida kasida hivi, wahakadha na namna kama hiyo. Sasa haya yasiwe kwamba kwa kipindi fulani tu, yawe ni endelevu. Kama tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yawe ni endelevu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wote yupo na anastahiki kuabudiwa kwa kila muda, kila wakati anastahiki kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ikiwa tutakuwa tunafanya kwa muda tu, manake itakuwa ni kama vile tuna uabudu muda ule, yani lisanul hali itakuwa inaeleza kama vile yani lugha ya kimatendo inaeleza kwamba kama vile unaiabudu Ramadhani, sawa eh? Hata kama husemi hivyo kwamba naiabudu Ramadhani, ile hali yako inakuwa inasema hivyo. Maanake kile ikifika Ramadhani basi unabadilika, unakuwa ni mja mwema, lakini inapopita tu basi wewe unakabaki. Sasa kwa nini iwe hivyo wakati Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yupo kila wakati? Ndio inakuja ile kwamba man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad dhahab, mtu ambaye anayeabudu Ramadhani basi Ramadhani imeshaondoka, yani itaondoka hii. Na mtu ambaye anamwabudu Allah basi Allah yuko hai milele, hafariki, kama alivyosema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyosema hayo Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya kufariki nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, au kama qala radhiyallahu anhu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ibada hizi zinafuta makosa yale madogo madogo. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, yani ikiwa mtajiepusha na yale madhambi makubwa mnayokatazwa, basi tutakufutieni makosa yenu madogo na tutakuingizeni katika mwingizo ambao ni wa ukarimu, yani katika eneo ambalo ni la ukarimu ambalo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, na wale ambao wanaojiepusha na madhambi makubwa na machafu wanajiepusha nayo, illa al-lamam, isipokuwa yale madhambi madogo madogo yale, hao ndio ambao ni waja wema. Bila shaka hakuna mtu ambaye hana makosa, lakini pale inapotokezea kuteleza na kukosea, basi mtu huleta toba kutokana na yale makosa yake, na Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Kwa hiyo tulisema kwamba sharti ya toba ni kujivua kutokana na ile dhambi, lakini pia kujuta kwa nini ulifanya, lakini la tatu ni kuazimia kwamba hutorejea. Na ikiwa ni kosa ambalo linaambatana na haki za watu, basi unapaswa upate ridhaa yao au uwarejeshee kwa hali yoyote, ima uwarejeshee au waombe radhi au na kadha na kadha, sawa? Kama ikiwa ni heshima ya mtu labda umemvunjia, basi unapaswa ukamwombe radhi, au umemchukulia kitu chake umrejeshee, umeiba urejeshe, na kadhalika, katika vitu ambavyo vinahusiana na mtu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hatoi msamaha wake mpaka watu wasuluhishane, wenye makosa wasuluhishane, ndio msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala unapokuja, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe waja wake katika kila siku ya Jumatatu na Alhamis, isipokuwa yule ambaye anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye baina yake yeye na ndugu yake kuna ugomvi, sawa, husuma. Akipelekewa Allah subhanahu wa ta'ala amali zao, anasema undhuru hatta yastaliha, subirini mpaka wapatane wenyewe, wasuluhishane wenyewe, mimi tena ndo nitaleta msamaha wangu. Lakini madamu wenyewe hawajasuluhishana, hawajapatana, hapo msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa mbali. Tumeelewana vizuri eh? Tayib, hizo ndo sharti za toba kwa kila dhambi ambazo tunapaswa sote kwa kila makosa tunayoyajua tulete toba, hususan katika kipindi hichi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu katika mambo ambayo yanayomzuia mtu kupata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika utekelezaji wa ibada ni kuwa na madhambi. Madhambi ni vikwazo. Kwa hiyo ukileta toba kwa dhambi ambazo unazozijua na usizozijua, basi hiyo ni sababu kubwa ya kupata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi au katika vipindi hivi vitukufu vilivyo tukabili. Hadithi hiyo tuliisoma, rawahu Muslim. Anasema hadha ba'dhu ma warada fi fadli siyami shahri Ramadan. Anasema haya ni baadhi yaliyokuja katika fadhila za funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa fadhailuhu kathiratun, na fadhila zake ziko nyingi sana. Yani ingelikuwa kitabu chetu ni mutawwal, ni kitabu ambacho ni kirefu, basi zingelitajwa, lakini kwa kuwa kitabu chetu ni mukhtasar, ni kitabu cha ufupi ufupi, basi zimetajwa baadhi. Kwa hiyo fadhila zake za mwezi wa Ramadhan ni nyingi mno, inajulikana kwamba ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa uchamungu, ni mwezi wa ukarimu, ni mwezi ambao ndani yake mna Lailatul Qadri, ni mwezi bora kuliko miezi yote, ili mradi kwamba ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo tukifunga tuhudhurishe fadhila hizi na tufunge kwa iman wa ihtisab.
Kwa imani na kutaraji malipo ndipo tutapoweza kupata fadhila zake. Sasa twende katika alhikmatu min mashru'iyyati sawmi, hikma za kuwepo sheria ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna hikma gani? Wanasema wanazuoni rahimahumullah, sharaa Allahu subhanahu as-sawma lihikamin adidatin wa fawaida kathira, kwamba ameweka sheria Allah subhanahu wa ta'ala ya funga kwa hikma nyingi na faida kemkem, yani faida nyingi pia vile vile. Yani ameweka Allah subhanahu wa ta'ala sheria, sharaa Allah subhanahu as-sawm, ameweka sheria Allah subhanahu wa ta'ala ya funga hii bihikamin adidatin wa fawaida kathira, kwa hikma nyingi na faida nyingi vile vile. Famin dhalik, sasa miongoni mwa hayo ya kwanza ni tazkiyatun nafs, ni kuweza kuitakasa mtu nafsi. Funga inatakasa nafsi. Wa tathiruha, na kuisafisha kwake, kuitakasa nafsi kutokana na uchafu na kuisafisha pia vile vile kutokana na maovu. Wa tanqiyatuha, na kuitakatisha nafsi hiyo minal akhlaqi arradia, kutokana na ile michanganyiko mibaya, minal akhlaq arradia, kutokana na ile michanganyiko mibaya ambayo nafsi imeipitia. Nafsi inapitia mambo mengi, mambo ambayo ni ya maasi, ya kukusudia, mengine si ya kukusudia, ya kulazimishwa tu, mengine unafanya wewe mwenyewe hata huyataki, lakini wakati mwingine ndio yanakuwa. Kwa hiyo nafsi inayapitia yote hayo. Sasa funga inakuja kuyasafisha ile michanganyiko ambayo imechanganyika na nafsi. Wal akhlaq ar-radila, na inakuja kusafisha nafsi kutokana na tabia mbaya. Nafsi zimejengwa katika choyo, sawa? Wa uhdhiratil anfusu ashuh, yani nafsi zimeumbwa katika ile tabia ya choyo choyo, yani kutokupenda mtu mwingine apate na kadhalika. Na ndio maana tukaambiwa kwamba tunapoona neema kwa mtu mwingine basi tumbarikie, tuseme masha Allahu tabarakallah. Ile inaondosha ile athari ya kama kuna kijicho au kuna kadha wa kadha. Na hiyo natakiwa tupigane nayo sisi. Tabia hiyo ni mtihani ambao ametupa Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tupigane nao, tupambane. Jihadu nafsi ndio hiyo. Yaani unapoona kitu kizuri kwa mwenzio usichukie, sawa? Bali umuombe Allah azza wa jalla akidumishe kwake na akupatie na wewe, sawa? Kama kutakuwa kuna kheri hiyo. Kwa hiyo funga inakuja kusafisha kutokana na tabia zilizo mbaya. Lianna as-sawm, sema kwa sababu funga yudayiqu majari ash-shaytani fi badani al-insan, inabana zile njia za sheitani katika mwili wa binadamu. Lianna as-sawm, kwa sababu funga yudayiqu majari ash-shaytan, inafunga zile njia za shaitan fi badani al-insan, katika mwili wa mwanadamu. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shaytana yajri min ibni adama majra ad-dam, yani hakika sheitani anapita ndani ya mwanadamu mpito wa damu vile, yani kama damu hivi inavyopita katika mishipa yetu ndivyo sheitani naye anapita. Lakini sasa ukiwa uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, manake yule sheitani anakuwa hawezi kukushawishi kufanya maovu wala hawezi kukudhuru, sawa?
Kama ilivyokuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, min sharri alwaswasi alkhannas, yani najikinga kutokana na shari ya wasiwasi wa yule sheitani ambaye anaiwatia watu wasiwasi, lakini anarudi nyuma. Anarudi nyuma, yani idha dhakara alabdu rabbahu, mja anapomtaja Mola wake basi anarudi nyuma, hawezi tena kumtia ule wasiwasi. Na hao ni katika minal jinnati wa nas, katika majini na watu. Kwa hiyo sheitani amepewa uwezo huo wa kumwingia mwanadamu na kufanya yale aliyopewa uwezo huo wa kuyafanya, ikiwa wakati mwingine ni kumdhuru na kumuondoshea hata ile fikra zake wakati mwingine na kadhalika, sawa eh? Na ile hamu ya kufanya maovu ndio inatokana kwa njia kama hizo, baada ya sheitani kumwingia mtu na kadhalika na kumshawishi tena, inamjia ile shauku ya kufanya maovu. Lakini njia ya kujikinga na hayo ni kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja kwa wingi na kujikinga kutokana na sheitani. Kwa hiyo funga hii katika kazi zake ni kuja kubana zile njia anazopita sheitani ili asiweze kumdhuru mwanadamu na kumshawishi katika maovu. Imekuja katika hadithi kwamba inapokuja Ramadhan, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo, wa ghulqat abwabun nar, na inafungwa milango ya moto, wasuffidat ash-shayatin, na wanafungwa hawa mashaitani. Mashaitani wanafungwa kwa maana gani? Wanazuoni wameleta ufafanuzi mbalimbali. Wapo waliosema kwamba wanafungwa kiuhakika kabisa, wanafungwa minyororo kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, wasulsilat shayatin, wanafungwa minyororo mashaitani. Lakini wengine wakasema makusudio ni kwamba yani la yakhlusuna ila almu'mini kama yakhlusuna ilayhi fi ghairihi min ash-shuhur, yani wanakuwa hawawezi kumwingia yule mwanadamu na kumshawishi mu'min kama wanavyoweza kumshawishi maovu katika miezi mengineyo. Hii ndiyo maana yake, yani wanadhibitiwa wale mashaitani. Sasa hiyo ndiyo hapa tunaposema kwamba funga inakuja kufunga zile njia za sheitani, na kuwa hawezi kumshawishi sana mu'min. Na nafikiri haya tunayahisi katika nafsi zetu. Tunapokuwa tumefunga basi unakuwa uko karibu zaidi na uchamungu kuliko uovu. Hata huo uovu unakuwa huna fikra sana na maovu zaidi, fikra yako inakuwa katika mambo mema. Na mja siku zote anapokuwa ana shida, kwa sababu funga ni shida, ni njaa, ni kiu, sawa. Mja anapokuwa katika shida kama hizi, basi humkumbuka Mola wake. Ndio kama mja anapokuwa katika bahari, anasafiri na bahari ikachafuka, basi kila mtu pale atamtaja Mola wake, hata awe muovu vipi, madam kuna shida atamtaja tu Mola wake, kama ilivyokuja katika aya mbalimbali, idha massa al-insana ad-dhurru da'a rabbahu muniban ilayhi, yani mwanadamu inapompata shida mumuomba Mola wake huku akimtegemea. Thumma idha kashafa ad-dhurra anhu idha fariqun minhum mu'ridun, au kama qala, yani kisha anapomuondoshea tu ile shida yake, basi tahamaki kundi miongoni mwao wanapouza, hawajali, wanasahau hasa kwamba walimuomba Mola wao kwamba akiwatatulia basi watakuwa ni waja wema na kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo funga inatufanya kwamba tuwe ni wacha Mungu. Njaa ile na kiu inakupelekea umkumbuke Mola wako, wa karibu na Mola wako. Lakini unapofungua tu basi tayari tena pale nguvu zinarudi, Ndio maana wale wanasema kwamba Ramadhani mchana bwana, au sio? Kwa sababu gani? Kwa sababu labda wanafikiri kwamba pale unapokuwa una njaa na kiu unakuwa hufikirii maovu, lakini ukishashiba ndio unafikiria maovu. Na huo msemo sio sahihi. Ramadhani ni mchana na usiku, na hususan usiku, sababu usiku ndio una ile Lailatul Qadri, na ndio ambao una ibada za visimamo na ibada mbalimbali kama hizo. Kwa hiyo funga ni kuja tazkiyatun nafsi, kuitakasa nafsi na kuisafisha, na hata ile kwamba kuweza kuwapendelea wengine, ndio ile tabia ya hasadi na nini inaondoka, kwamba unaona kumbe hivi ndio ilivyo njaa. Kwa hiyo kuna watu manake maisha yao hata mwezi wa kula mchana inakuwa wako katika hali kama hii, sawa? Kwa hiyo unaisafisha ile nafsi yako, hata kama mtu ana chuki, ana choyo, ana nini, mwezi ule inamuondokea ile. Ndio tunaona sadakati nyingi zinakuwepo katika mwezi wa Ramadhani, si ndio? Inawezekana kwa hikma kama hizo. Lakini ya pili anasema fi sawmi, katika funga, tazhidun fi dunya wa shahawatiha, kuna sababisha kuipa nyongo dunia na matamanio yake. Katika funga kuna kuipa nyongo dunia na matamanio yake, sawa? Yani huna, unapofunga unakuwa huna hamu na matamanio ya kidunia, sawa? Na unakuwa umeipa nyongo dunia kabisa. Wa targhibun fil akhirati wa naimiha, na katika funga kuna kuraghibishwa na kupendezeshwa akhira zaidi na neema zake, sawa? Kuna targhib, yani kuraghibishwa na kuhamasishwa zaidi kuipenda akhira na neema zake, na kuoneshwa kwamba hii dunia si lolote si chochote, zaidi ni akhira. Tujipange kwa akhira. Yani unaweza ukala ukashiba mchana, baadaye ikawa si lolote si chochote. Na unaweza ukawa umefunga na ikafika usiku ukafungua, ikawa ndo kama vile hukufunga, sawa. Kwa hiyo hiyo tunaonyeshwa kwamba dunia si lolote si chochote. Umefahamiana? Tayib, lakini vile vile as-sawmu yab'athu 'ala al-'atfi 'ala al-masakin, kwamba funga inasukuma na inawatuma watu wawe na huruma kwa masikini na wawe ni wapole kwa masikini, washuuri bialamihim, na kuhisi yale maumivu yao wanayoyapata. Ndio ile tuliotangulia kusema kwamba kuna watu kama ingelikuwa hakuna hii funga, basi wasingelijua nini kiu, nini njaa, wasingelijua. Ndio kutokana na vile Allah Azza wa Jalla alivyowafungulia maisha yao. Lakini imekuja hii funga kuwafundisha na wao kwamba duniani kuna kiu, kuna njaa na kuna watu haya ndo maisha yao. Kwa hiyo hebu waangalieni watu hawa. Kwa hiyo lianna as-saim, kwa sababu mfungaji, yadhuqu alama al-ju'i wal-atash, anaonja maumivu ya njaa na kiu, sawa? Lianna as-saim, kwa sababu mfungaji, yadhuqu alama al-ju'i wal-atash, anaonja machungu yale ya njaa na kiu. Kwa hiyo ile inamsukuma kwamba do, hali ndio hivi, kwa hiyo bora nikawasaidie na hawa wenzangu ambao ndio maisha yao yako hivi. Wanasema wanazuoni, ila ghairi dhalika min alhikami albalighati walfawaidi aladida, na mingi mengineyo katika hikma zilizokwenda mbali na faida nyingi, sawa? Yote hayo yanapatikana katika funga. Kwa hiyo funga ina faida nyingi ikiwemo sihatun lilbadan, ni afya kwa kiwiliwili pia vile vile, sawa. Tunapofunga tunapata afya, ingawa ipo hadithi haikusihi, ni dhaifu, sumu tasihu, yani fungeni mtapata afya. Ni hadithi ambayo wanazuoni wamesema sio sahihi, lakini maana yake ni Sahihi. Tumefahamiana? Hadithi sio sahihi, lakini maana yake ni sahihi. Hayo anaeleza wanazuoni. Umeelewana vizuri eh? Yaani kusihi kwa hadithi ni kitu chengine na usahihi wa maana ni kitu chengine kabisa. Kusihi kwa hadithi inategemea na ile isnadi yake, ule mtiririko wa wapokezi wake. Je, uko madhubuti, umeungana mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuna mtu mbabaishaji hapa katikati? Hapo inapothibitika hiyo ndiyo hadithi inakuwa sahihi. Yaani unathubutu ukisema kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kinyume na hivyo itakuwa ni hatari, kama alivyosema Mtume sallam kwamba man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yani yule ambaye atakayenizulia mimi uongo kwa makusudi, basi na ajiandalie makazi yake motoni, ajue kwamba anakwenda motoni, waliyadhu billah.